Nataka niseme namna hii, na kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni muongo sana my friend. Sio wewe William Ruto alikuja Mombasa akanitusi mimi kama gavana wakati nilisema bandari inaenda, akasema oh, wewe hauna elimu. Nikamwambia kama elimu my friend, hapa ni headquarter na mambo ya bandari huwezi nifundisha. Na leo narudia namna hii, William Ruto ni yule yule mrongo, hana ukweli, mtu mbinafsi ambaye yeye anayasema yale ambaye anamfaa yeye peke yake. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Pwani, mambo ya bandari nimerudia hapa, mimi ni mshirika wa Raila Odinga, hatuyaombi. Tukiingia namna hii, bandari inarudi Mombasa na kazi za bandari zinarudi wapi? Mombasa. Na za Lamu zitarudi wapi? Lamu. Iko shida hapo? Iko shida? Ni mweza Kongo mweza tena. Ndege ya pili ya baba hiyo, ndege ya nani hiyo? Ndege ya pili ya nani? Mwaiona hiyo ni ya nani? Hey. Haya, mwaka ujao pia mimi nitakuja na yangu hapo, ngojeni. Ya baba na baba mdogo. Ya baba ikishuka, baba mdogo pia anafanya nini? Inashuka, sivyo? Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wa Pwani, tusidadisiwe kwa hisia na viongozi ambao kazi yao ni kukera na kudhulumu watu kwa sababu ya kibinafsi, sivyo? Tumekubaliana hapo? So Tana River hii itazoa kura zote kwa Azimio, kwa Raila Odinga. Tumekubaliana. Si mumesema mimi siku za usoni, si nijipange ndio baadaye baba akitoka Ikulu tuingie, si ndio hivyo? So lazima tumfuate baba sasa, atengeze njia, afungue barabara, aweke mipango, usawa, uhaki. Ndio mimi pia nikitaka kuwa rais niwe kama rais haraka haraka, sivyo? Tumekubaliana. Sasa